E bwana, naitwa Kobelo, Mluguru wa kwanza kuja Dar es Salaam. Niko hapa naangalia Max Media. Wewe Mtanzania, uko Matombo, uko wapi, uko kila sehemu, naomba usubscribe akaunti ya Max Media, ulike na kukomenti.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida siku ya leo bado tupo kwenye crew ya Boncena God Talent, au sio bwana? Na hawa ambao nawaona ni wasanii wake katika crew hiyo ya Boncena God Talent. Tupo naye mrembo hapa, kama ambavyo namuona ni mrembo kweli kweli, au sio bwana? Lakini pia ni msanii. Tupo naye live hapa kupitia Max Media. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima kabisa?
Mie mzima.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Uko good?
Eh, naitwa Latifa Imani.
Unaitwa nani? Latifa Imani.
Eh,
Okay, sawa. Jina la kisanii?
natumia hilo hilo.
Unatumia hilo hilo. Hujabadilisha? Kwa nini?
Hamna, nimependa tu nitumie hilo hilo. Eh,
Na kitu gani hadi ukaamua kuendelea kutumia hilo hilo? Kwa sababu watu wengi wanabadilisha majina yao. Mwingine anaita baby, si na nini.
ni kweli wengine wanabadilisha, ila kama mimi zikitokea series zingine zikitakiwa kubadilisha na badilisha, kama hiyo ambayo ulikuwa unaizungumzia pale niliitwa Brandina, wala sijatumia Latifa. Ila mara nyingi natumia Latifa hivyo hivyo.
Okay. Safari yako ya sanaa ilianzia wapi? Na nani chanzo cha yote hayo?
Chanzo cha yote ni mimi mwenyewe, kwa sababu hakunishawishi mtu. Ni mimi mwenyewe nilikuwa napenda na nilishai kupita kwenye makundi mbalimbali.
Okay.
Ilikuwa 2000.
Kabla hujafika hapa. Umepita makundi mangapi kabla hujafika hapa?
Naweza kusema ni mawili tu.
Mawili. Okay, sawa. Utofauti wake ni upi?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu pale nilipopita yalikuwa ni kundi. Hapa nilipo sasa hivi ni kampuni.
Kampuni.
Na hata hapo nilipopita mwanzo sijawahi kufanya kazi ikaonekana, ila hapa kazi zinaonekana.
Ikaonekana. Kwamba unafanya kazi lakini hazitoki, hakuna mtu anayeangalia.
Sio kwamba ndio unakuta kama vile nakwambia kazi sijui material sijui yamepotea, mara yamefutika, sijui na nini.
Stay vizuri tu. Usizike.
Ndio kama hivyo.
Unakwambia material yamepotea. Wanashuti kabisa lakini material yamepotea.
Nilifanikiwaga kushuti ila wakasemaga material yamepotea. Kwa hiyo toka hapo kwanza nikaachaga. Nikaa nafanya kazi zingine.
Bachaga. Okay. Ikakukata tamaa kabisa.
Hamna, sikukata tamaa kwa sababu siwezi kukata tamaa kwa sababu hichi kitu mimi nakipenda, ila nikiwa sijapata connection yoyote ya kazi hii za sanaa huwa najishughulisha na kazi zingine.
La ya msanii ni ipi? Huwa unajisikia la ukiwa unafanya kazi afu zile kazi zinaonekana, au ukiwa unafanya kazi lakini hata kama kazi hazionekani, bora mradi umefanya kazi?
Yaani la ukiwa unafanya kazi, kazi zinaonekana. Kwa sababu hata nyumbani kwetu sasa hivi wanaona ni kuna utofauti mkubwa. Maana mara nyingi nilikuwa naaga naenda kushuti, lakini sijawahi kuwapelekea series hata moja ambayo waliwahi kuiona. Lakini hizi sasa hivi wanaziona wao wenyewe, hata kama nisipowaambia wanaziona.
Kwa la ya msanii afanye kazi, kazi ionekane kwa watu.
Ndio.
Unajiona vizuri kabisa.
Ndio.
Unafurahi.
Kabisa.
Kitu gani kinaongezekaga? Huwa kinaongezeka kitu gani ukiwa unafanya kazi watu wanaziona?
Kwanza mimi naweza kusema kwa upande wangu, yani imeniongezea heshima. Yaani hiyo Latifa sasa hivi na Latifa wa mwanzo ni vitu viwili tofauti.
Okay. Sawa. Siri zipi ambayo imekupa jina na unajivunia kuifanya hiyo series?
Love Bite.
Love Bite. Uliigiza kama nani?
Love Bite niliigiza mpenzi wa Baisa.
Baisa. Okay.
Pia ukiachana na Baisa nikawa tena na mahusiano na Gumbwa.
Na Gumbwa.
Kwa hiyo nilikuwa na mahusiano mawili.
Mahusiano mawili. Mpenzi wako ambaye ulikuwa unampenda zaidi nani?
Alikuwa Baisa.
Baisa. Lakini Gumbwa ulikuwa unampenda kwa sababu ya nini?
Ya hela.
Ya hela. Kuchukua kwa Gumbwa nampa.
Baisa.
Haya mambo kwenye jamii yapo.
Hapo.
Okay. Na uliwakilisha vyema kabisa.
Nilifanya vyema kabisa.
Kwa ulikuwa unamsaliti mwenzio.
Story ilikuwa inasema hivyo, kwa hiyo nilikuwa na msaliti. Yaani kwanza yeye mwenyewe nahisi alikuwa anajua kwamba mimi simpendi. Sema Yeye moyo wake ndio ulikuwa unanipenda sana mimi.
Nakumbuka alikuwa anajituma, hana kazi, anaenda kufanya kazi ya ujenzi, anasaidia fundi, anapata hela na anakupa hela yote, na hiyo hiyo hela wewe unampa Baisa. Baisa naye ni kijana tu wa mtaani, hana mishimishi zinazoeleweka, yeye kazi yake ni kuwadangia. Naweza kusema alikuwa anadanga, eh?
Nani Baisa? Baisa alikuwa anadanga.
Alikuwa anadanga kwamba kila mwanamke mwenye pesa yeye yupo naye.
Ndio.
Okay. Sawa. Kwa vile ambavyo vinatokea kwamba kuna baadhi ya vijana wapo hivyo kwamba wao wenyewe wanaangalia maokoto tu, especially sisi wanaume, tunawaambia nini na message yako ipi ambayo unaona kabisa mimi nilikuwa nalenga hii message kwa jamii?
Kwanza hiyo tabia mimi naweza kusema sio nzuri. Kama ukiona labda, kwa sababu wapo watu ambao wana hela. Kwa nini usimfuate au ukamtafuta kabisa yule mtu ambaye umemlenga labda ana hela, lakini kupitia mgongo wa mtu ili upate kitu, kiukweli sio tabia nzuri.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa nawakilisha hiki lakini sio kizuri. Hata mimi mwenyewe nafanya kitu kama msanii tu lakini sipendi kuwa hivi.
Ni kweli.
Nyuma pazia au na wewe upo hivyo au?
Amna, mimi sio tabia yangu hiyo.
Sio tabia yako.
Sema nimefanya tu kuwakilisha kwa sababu kuna watu ambao wanaishi kwa mifumo ile.
Okay.
Lakini ilishai kunikuta unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano ila yani kipato chake kikawa cha chini zaidi, afu akaja mwingine kipato chake ni cha juu zaidi.
Cha juu zaidi. Unamwacha mwenye kipato cha chini unaenda na mwenye kipato cha juu.
Amna, kwa sababu kwanza nitakubaliaje watu wawili? Ukiuliza kisa huyu, kwani wakati ananifuata nilikuwa sijamuona kipato chake cha chini mpaka nimeamua kuwa naye?
Unakuwa unajua, hujajua.
Sidhani kama inawezekana.
Inawezekana. Lakini ipo.
Ipo.
Okay. Sawa. Kwenye hii hapa Drunk and Love, umeonesha uhalisia kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wanapitia mateso makali, kwamba mtu anaweza kafariki kwa kukosa huduma, lakini wazazi wake wana uwezo, wanashindwa kumsaidia, na hata kama wakitaka kukusaidia lazima wapate rushwa fulani.
Ni kweli hivyo vitu vipo, na mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna watu ambao labda wanapitia hicho kitu. Kwa hiyo tabia hizo zipo.
Okay. Na ulikuwa unaona kabisa kwamba mume wangu ananipenda lakini hana uwezo wa kunisaidia, lakini wazazi wangu wako vizuri.
Ni kweli.
Okay. Sawa. Kwa upande wa wazazi, wazazi wanakuwa na uwezo mzuri kabisa lakini hawapendi mtoto wao aolewe na kijana ambaye hana uwezo. Tunawaambiaje?
Cha kuambia kwanza, hiyo tabia sio nzuri, alafu ukiangalia kwa sasa hivi sidhani kama bado kuna wazazi wanawapangia watoto wao labda mwanaume huyu maskini, japokuwa ndio wapo, na mimi nishai kuona, na kuna rafiki yangu ambaye nishai kumuona alipitia hicho kitu, lakini hiyo tabia sio nzuri kiukweli.
Kwamba wazazi wake walimnyanyapaa yule.
Hawamtaki fulani kwa sababu maisha yake hivi na hivi, kuwa na fulani hivi na hivi na hivi.
Kwamba hawana uhakika kwamba atapambana.
Hawanaga uhakika huo. Wakati maisha yanaweza kubadilika wakati wote. Unaweza akaja mtu ana kitu, ana uwezo, lakini vikapukutika vyote.
Sawa. Waambie neno moja vijana ambao wanapenda maisha ya kimtelemko, wanapenda kugusagusa sehemu zenye unafuu, hawataki kutafuta sehemu za kutafuta.
Mimi nawaambia vijana kwanza, hiyo tabia sio nzuri. Wamesema mwanaume kwanza atatafuta kwa jasho. Kwa nini mnapenda mteremko? Japokuwa wengine wapo, yani ndio maisha yao ambao yani wanaishi, lakini sio nzuri. Wajitume, wafanye kazi, ajira zipo nyingi tu.
Okay. Sawa. Kwa upande wako wanawake.
Pia kwa wanawake pia naweza kusema hivyo hivyo, ajira zipo nyingi, wafanye kazi, wajitume, na fursa pia zipo nyingi, wasikae tu nyumbani.
Okay. Uliwahi katishwa tamaa na mtu ambaye unaona kabisa alikuwa hapendi kile ambacho nakifanya kwa upande wa sanaa?
Sana tu.
Ilikuwaje?
Waliniambia tu kunapoteza muda, Uko sijui, yani mambo mengi sana. Lakini mi waga kitu ambacho nakipenda siwezi kusikiliza mtu. Mi nafuata maamuzi yangu ili mradi tu kama wazazi wangu ambao nakaa wameniruhusu kwa moyo mmoja, mi hao wengine waga hata siwazingatii.
Na especially sasa hivi watu wanakuona kuna unafuu unaojiongeza.
Unafukiaje?
Yaani sasa hivi watu wanakuona unavyofanya kazi, unajivunia.
Wanajivunia sana kwa sababu yale maneno waliokuwa wanaongea wengine yani wamebaki tu kuduaa na wanashangaa kwa sababu wengine viko wapi? Utafika wapi? Mwanzo ulianzia wapi? Lakini sasa hivi wameona kuna utofauti mkubwa. Lakini laiti ningekuwa nimewasikiliza wao, nahisi nisingekuwa hapa labda na wasingeniona na maneno yao yangekuwa yametimia.
Na hao hao labda wanakupigia simu wa kuinga.
Sana tu.
Oh, na unawaambiaje? Au unaona wavungia?
Mi sina cha kuambia, wakiniambia hongera asante. Basi
Wakitaka unataka kama wewe.
nawaambia nao watafute nani connection zao, labda mimi huko nitawapoteza kama walivyokuwa wananiambia nani.
Unawalipiza.
Naambia
Unalipiza kisasi.
hamna, silipizi ila tu.
Unawaambia tafuteni magrupu yapo mengi.
Nawaambia mbona naniliu magrupu yapo mengi sana, vikundi vipo vingi.
Okay. Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Haya.